Hujambo, kwa majina naitwa Rashidi Mzaliwa.
Kwa majina naitwa Maombi Rehema.
Naitwa Paulina.
Unaitwa jina ya Jordan Bahati.
Naitwa Alexandre.
Kwa majina naitwa Albert Theophile.
Wimbo ambao tumeandaa ambao unaitwa Mlango wa Kweli na Uzima ni wimbo ambao umenifundisha mengi, kwa sababu tumeshirikiana na watu ambao si wachache. Kuna changamoto ambazo tumepitia.
Vitu ambavyo nimejifunza ni viwili. Cha kwanza ni teamwork na cha pili ni uvumilivu. Nimesema teamwork kwa jua nini is because teamwork ni kitu cha muhimu sana katika kufanya kitu na watu wengine.
Uvumilivu na uelewaji unahitajika, maana tulikuwa watu tofauti, wamoja wako Afrika na wengine wako Marekani, na schedule zetu zilikuwa tofauti. Ile kuelewa kwamba mwenzako hakupatikana miringi, unaelewa kwamba ndio yawezekana alikuwa anashikwa na kitu.
Wengi wetu na baadhi yetu hawakukata tamaa sana, waliendelea kuwa na tuliendelea kushikamana kwa umoja.
Nyimbo imekwenda kuwa sawa, kwa sababu ni changamoto kubwa sana kwa kutunga nyimbo kwa watu sita, vichwa sita vikakaa chini vikipanga nyimbo, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini Mungu amekwenda kutuepusha na yale ambayo yawezayo kutuangusha tusiendelee kumtumikia.
Kusihi wewe ambaye utakuwa wa kwanza wa kusikiza nyimbo hii ama wa kuona huu wimbo, uhakika ni nyimbo ambayo inafundisha, ni nyimbo ambayo kabisa ukisikiliza utapata furaha nyingi sana, yaani utacheza hata kucheza kiukweli.
Iwabariki, mudensi, muenjoy, mushare na wengine ili waweze kubarikiwa nao pia.
Kwa sababu tunaongelea mlango wa kweli na uzima, na mlango wa kweli na uzima pekee ni Yesu Kristo, na huu wimbo utakuwa baraka sana kwa wengi.
Maneno mtakayoyasikia yawabariki na mjue kwamba Mungu anawapenda.
Utafarijika na utafurahi sana kupitia wimbo huo. Asante.